Kipi ambacho kilipelekea siku ya jana Young Africans akashindwa kuibuka na ushindi wa mabao mengi dhidi ya timu ambayo toka mwanzo wa ligi tulikuwa tunazungumza kwamba hapa inacheza ikiwa inacheza open play, wanacheza wazi, hawachezi kwenye ubora wa klabu ya daraja la ligi kuu na vitu vingine kama hivyo, lakini dhidi ya mabingwa watetezi mambo yamekuwa tofauti. Jumanne Chale alifanikiwa wapi katika mchezo wa siku ya jana, Alex?
Cha kwanza performance za wachezaji wake yani performance kwa mchezaji mmoja mmoja ilibadilika kwa kiasi kikubwa sana tofauti na ilivyokuwa kwenye game zilizopita. Hayo ndio mafanikio ya kwanza ya Jumanne Chale. Na kwenye mpira ikitokea kocha unafundisha timu ambayo wachezaji wako wote wana uwezo wa kufanya kile ambacho unakihitaji kwa asilimia 80, lazima upate matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia, ama hata kama ulikuwa hata kama utapata matokeo ambayo ulikuwa unayatarajia, lakini walau utapata kitu ambacho kitakupa matumaini kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo kwa Jumanne Chale, cha kwanza ambacho kilimfanya akafanikiwa kwenye mechi dhidi ya Young Africans ni performance za wachezaji wake. Walikuwa kwenye kiwango bora sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwishoni. Kila mtu alitoa walau asilimia 80 ya uwezo wake. Ingawa timu haikuwa kwenye msingi wa kushambulia sana, lakini pamoja na kwamba timu ilikuwa inazuia, lakini kila mtu aliparticipate kwa kufanya kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa asilimia kubwa, na ndio maana Yanga pia walipata shida sana kutengeneza nafasi dhidi ya Young Africans. Timu imezuia sana muda mrefu, lakini muda mwingi wachezaji wote walikuwa na ufanisi wa matendo kwenye kila tukio ambalo kila mchezaji analiendea kwa upande wa Ken Gold, kitu ambacho kimesababisha Yanga kustruggle na kushindwa kufunga magoli mengi. Lakini cha pili, kwa Ken Gold, ubora wa mwalimu sasa kimbinu, namna ambavyo aliweza kuisoma Young Africans. Hapo tunamzungumzia Jumanne Chale. Young Africans ni timu ambayo ina tabia ya kuwa na mawinga ambao ni mawinga lakini mara nyingi wanacheza kama viungo timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo ili uweze kucheza nao vizuri ni kuhakikisha kwamba hawapi room ya wao kupiga pasi nyingi ambazo za kwenda kwenye maeneo ambayo yataenda kuleta hatari kwenye eneo lako. Kwa maana zile forward pass nyingi uzipunguze kwa mpinzani. Akafanikiwa kutengeneza timu ambayo inawalazimisha Young Africans kupiga pasi nyingi za kwenda pembeni au kurudi nyuma na sio kupita kwenda mbele kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ile ilisababisha pia Young Africans wakakosa pia ufanisi wa kutengeneza nafasi ambazo zingewapa uwepesi wa kwenda kupata bao, lakini wao kwa upande wa Ken Gold ikawapa urahisi kwenye kuwazuia Young Africans. Kingine ni namna ambavyo kila mchezaji alijitoa sasa, yani ndiyo timu imepoteza michezo yote ambayo imepita, wakiwa wameruhusu takriban magoli 8, lakini wamefunga magoli 2 peke yake. Lakini sasa tunacheza dhidi ya Young Africans. Kwa mchezaji mmoja mmoja alikuwa anajua kwamba hii ni mechi ambayo na mimi napaswa sasa kuonesha uwezo. Kwa na ni mechi ambazo mara nyingi of course, yani Simba akicheza na timu za kawaida au Yanga, mara nyingi wachezaji wengi wanatoa performance bora sana. Kitu ambacho kiwepo kwenye mchezo wa jana kwa Ken Gold. Kwa mchezaji mmoja mmoja alikuwa tayari kwa ajili ya kushindana na Young Africans, kitu pia ambacho kimeisaidia klabu ya Ken Gold kupata walau kupoteza mchezo, lakini ikiwa sio kwa idadi kubwa ya magoli kama vile ambavyo watu walitarajia mwanzoni.